Wanawake ni kitu kiepesi, ukimjulia utamweka vizuri kama shati umehang na hanga ukaiweka kwenye wardrobe aski, kwa sababu sisi wanawake tunaumbwa tuna wivu. Wivu wetu ni kutaka kuona tuna mashindano kidogo. Mume wa ule leo ameleta samaki, mume wa ule leo ameleta unga, mume wa ule hata huo umejaza vitu ndani ya nyumba, lakini wanaona mume wako akitoka ni yeye, akirudi ni yeye.
Haji hata na gazeti la juzi.
Aji alitoa wapi? Na ashakwenda huko kucheza batika yaito na mpira arudi na nini kazo. Sasa ikifika pale ndo unaona mwanamke anaanza kusinywa, anajiona hao wenzangu wananichukuliaje, anaona pia maisha yangu inajichukuliaje, nimeng'ang'ana, namvisha huyu mwanaume, namtafutia kiatu kizuri, namtafutia nini, ndio ziko za mtumba nzuri nzuri. Na mwanamke pia apendi mume wake akichekwa, maana mume wako akichekwa umechekwa wewe pia. Kwa hivyo mwanamke ujaribu aone nyumba imesimama, na wewe mwanaume jikaze, tafuta chochote, chemsha vichwa vya kuku, weka hapo nje, uza, bora maisha yenyu yaendelee. Inakuwa ni furaha kubwa mwanamke ukimletea kitu kidogo tu, atakitangaza, atafurahi mpaka familia itajua, kwa sababu anataka kukujenga mume wake uonekane wewe ni mwanaume unapiga shughuli yako sawasawa, sio mwanaume tu mwanaume jina. Kuwa mume mwa kiume, mtoto wa kiume ambaye unajipa swali mwenyewe kujiuliza, nimefanya nini kwangu leo, nimefanya nini kwangu, ama kwangu kuhitajika nini? Ukitoa mtoto kwenda shuleni, uonekana pia uliingia na bagi na mtoto ana bagi mgongoni, wewe mtoto wako ana paper bag, lakini wewe ukionekana mitaani upotei, hupotezi kila pahali pali ya burudani unapiga burudani. Hakwendi hivyo. Ni nyinyi wanaume wenyewe mnafanya wamama wakawachukulia thamani zenyu ziko chini, kwa sababu kwanza sheria unaambua wewe mwanamke, kama alivyosema Rashid, mali yako ni yako, usitumie kwa na mume, ni maridhiano. Mkikaa chini, mke wangu, we, mapato yangu ni haya, ne mimi naona hapa mimi nimelemewa na watoto school fees, haina haja warudi ndani ya nyumba, watu watatucheka, jamii zitatuangalia vipi? Pale unampa mke wako jambo la kumtia imani ya kuona mume wangu mpaka ametii, amejaribu, mimi nitalipa school fees, yeye anunue vitabu ama anunue rangi ya viatu. Hapo ndio maisha yaenda.
Naam.
Lakini mume tu wa kukaa, lazima watakaliwa chapati, wacha chapati.
Shukran mama. Inakuwa ni tabu.